Hello, umesema ako na dalili gani njao?
Kwa Shadrack tu hapa hivi.
Njao ako na dalili gani?
Naona inahema tu vibaya, na jana ilikuwa inakuja inakaa kama yani inaumwa na miguu, lakini naona si miguu, yani hakuna kinonda wala kufura, lakini unaona inatembea tu vibaya hivi kabisa, hata kunyonya hii kunyonya ni njao mkubwa, lakini ilikataa kunyonya hata.
Ah, sawa sawa sawa. Anakuja.
Eh, wewe kuja tu kabisa.
Hiyo ni phone call tume receive from one of the farmers, anataka tumwangalie njao based on the signs zile ametueleza. I'm suspecting ni ephemeral fever. Kwa saizi kuna baridi sana, msimu wa baridi na a lot of biting insects at night kama mosquitoes, kupe kupe huwa ina transmit hizo diseases. So acha tumalize hapa mahali tuko, alafu tuende tumwangalie njao pia. Dalili yake ni gani?
Ni macho tu ya pande hii.
Oh, macho, macho ndio inauma. Imeanza muda gani kuuma?
Imekuwa
Siku 3 hivi.
ah,
Na ni macho moja. Sawa sawa.
Hello wadau and wadaunes of JumyTV. Hapa hivi tumeitwa kuja kuangalia ng'ombe ako na eye problem, ndo maana tumekuja kumwangalia na kumshughulikia. Huyo ni daktari ashamdunga sindano and I hope atakuwa poa. Yeah. Huyo ni daktari after ashamaliza kazi yake, sasa ni kutoka.
Kuja.
Wapi uko?
Malgelwe.
Iko na shida gani? Dalili gani?
Wacha nipee mwenyewe.
Haya. Okay, tumefika kuangalia huyu njao and hatujapata mwenyewe but tutashughulikia tu njao. Acha tu ni inform tuko kwa boma. I've checked akona heart water tick infection. So tutamshughulikia tu saizi. Mwenyewe akishika simu tumwelezee. Naona hata kuingia kwa fence hivyo ni ugonjwa, as in ime neurological signs, ime affect brain, but mwenyewe ashiki simu, itabidi tu ni deal naye alafu nitamuelezea baadaye.
Hello, daktari.
Hello.
Yes?
Oh, nimefika.
Mm.
Nimeona njao.
Aha.
Dalili ni hii ugonjwa inaitwa heart water.
Ah.
Hello.
Umeshamtibu?
No, ndio niko kwa process ya kumpea dawa.
Ah. Ah, kuna kijana ako hapo, si uta hebu ako hapo, kuna kijana ako nawe hapo?
Hayuko, labda umwambie tu atupate juu hata tuko na haraka.
Ah, sawa.
Atupate tu hapa. So acha tumshughulikie na atakuwa tu sawa. Bye bye.
Pata sasa ameshika akiamuka, ukiangalia sasa kenye anakaa ni kama kitu ameingia nini na anatoa mfaa mwingine nini nyeupe.
Ni wapi uko?
Na sasa kipiga amelala. Anakula kula kanataka saila na saila anataka kula nyasi.
Ni wapi uko?
Saizi najua kwa huyu mtoto aende jela.
Ni pande gani juu majina watu?
Kwa kamata hapo. Mwalgelwe.
Oh, yenye amenipigia saa hizi, sawa sawa.
Sasa ujie tu kwa hiyo mtoto alafu mtu akulete mpaka mahali niko kwa mgongo hapa.
Lakini si uko on, nitakupigia uko on.
Yeah?
Namba yako iko on, nitakupigia.
Hiyo ni namba yangu hiyo hiyo.
Sawa. Okay, hiyo disease ni based kwa zile signs anasema ni same tu size na huyu, hiyo ni heart water ama coccidiosis. Ni kama hiyo ugonjwa imeenea saa hizi, but tutafika tuko tuangalie condition juu mostly ng'ombe mkubwa chances ya kupona inakuanga 50-50. Tutafika tu tuone alafu tumuadvise accordingly. Cheers, cheers. We received a phone call early, the phone call we received earlier to come and look this cow. Na based na zile clinical signs tuliambiwa tuli suspect ni ephemeral fever, na hiyo ndio tumeona ni hiyo. Na Ephemeral fever huwa inatibika, si vile kama ile dhana yenye wazee huwa wanasema adungwe, cause kuna kuanga na complication, especially pneumonia inaweza ingia akikuwa na hii ugonjwa ya ephemeral fever, 3 day sickness. Acha tutamshughulikia alafu atakuwa sambamba. Okay, tushamalizia and he is good to go, ama ni she is good to go. Ndio hata anatoroka, ako sambamba. Bye bye. Tuko hapa tuna deworm ng'ombe. Tumechoka sana juu ng'ombe ni wakorofi. Karibu ninamaliza. Unaona wale wenye wamebaki wale ndio wanafika kwa crush, wacha tuwamalizie sahi sahi. Sema hi tu. 1 2 3, mwaga nyonya tu.
Hi.
Ongezea tu.
So hapa hivi tuko na ng'ombe, tunataka kuwa deworm, tumewa deworm but ng'ombe wenyewe ni wakorofi. Tunajaribu kudeal na wao vile inafaa.
Hiyo na hii wamebaki wawili tu.
Sindano imekuwa moto.
Eh, sindano imewasumbua. Ai, unaona nyona. Maybe ndio tu Kenya. Hiyo njaa.